Asante sana Bwana Kamau. Mwanzo kabisa nataka kutoa shukrani kwa padri wetu na deacon kwa kutuongoza vyema katika ibada yetu ya misa na kuwabariki watahiniwa mwaka wa 2023. Letu ni kubaki na imani ya kwamba maombi yetu yatapokelewa vyema na Mwenyezi Mungu ambaye huwa anabariki. Kweli ama si kweli? Ya pili ni kuwashukuru nyote wazazi kwa kufika kwa wingi. Hatukuwa tukitumai ya kwamba tutapata idadi kubwa hivi. Furaha yetu ni kuwa tuko nanyi na tumejumuika pamoja, hii ikiwa thibitisho wazi ya kwamba mapenzi yetu juu ya watoto ambao Mwenyezi Mungu ametupea ni mengi, na huo upendo nawauliza kwa unyenyekevu, usikome leo, walakini uendelee hata siku zijazo. Nimefurahia kusikia ombi ya kwamba hata baada ya mitihani na hata baada ya matokeo tukubali watoto wetu kwa sababu ni watoto wetu. Sawa sawa. Wenzangu walimu, sina maneno ya kutosha. Jana tuliongea, tulikuwa na nafasi nyingine, wakati mwingine tukasema, lakini hakikisho langu ni kwamba huwa kila wakati tunapokuwa nanyi najaa na furaha kwa kuona kujitolea kwenu, hata kama mambo yako magumu kidogo, kila siku huwa mnajitia moyo na kutoa nafasi ya kuwa na hawa vijana na kuwapatia mwelekeo. Nimefurahishwa na Form Master ambaye amesema asanti na pia akasema poleni. Hayo ni maneno mazito na ya maana, na kama mnaweza yaelewa, basi mtaweza kuishi kwa furaha. Mwanzo, asanteni, mlitupatia hawa vijana wakiwa wadogo. Sasa hivi tuwarudishia baada ya mitihani wanaume. Tuwarudishia nani? Wanaume. Wakifika mikononi mwenu mjue mko na nani? Wanaume. Watu ambao wamesoma, wameelekezwa, wameonyeshwa njia. Na poleni kama kuna mahala ambapo pengine kulikuwa na kukwaruzana, lakini hiyo ni hali ya maisha, na ni vyema waelewe hivi, kwa sababu pia wao wanakuja kwenye jamii ama kwenye society, na hakuna society ama community ambayo hakuna kukwaruzana, kusema asanti na kusema pole. Mwaka huu ama nafasi hii, sisi kama Wanagenia hatutawachagulia hawa vijana courses zenye wataenda kufanya katika vyuo vikuu au universities. Ile kamati ambayo huwa inafanya hii kazi ilizindua mpangilio mpya na ikasema chaguo la kile mwanafunzi ataenda kukifanya kutoka form 4 akijiunga na university ama diploma colleges, watafanya hayo baada ya mitihani, baada ya matokeo ya mtihani kufanyika. And therefore, my dear parents, I want you to be very clear on this. That responsibility goes down to you. It will be you and your son after the results, mketi chini muulizane, hivi ndivyo umeweza kufanya ama haya ndiyo matokeo, basi where do you fall? Na nakumbushwa kuna hela ambazo tulikuwa tumewaambia mlipe.
Takriban shilingi mia ngapi? Kwani nyinyi mlilipa? Wazazi mlilipia pesa ngapi? Hamjui. Those of you who have paid full school fees, tuliwaambia mlipe 700 shillings that is meant to go to the KUCCPS, which is the body that is charged with the responsibility of placing your sons in the various colleges. If you have paid that money, we are either going to refund it, or if you have not cleared your fees, then we are going to convert that to be part of your school fees. Am I clear? Am I clear? Immediately the results are out, tafadhali. And this is a very important message that I'm conveying. Immediately the results are out, can you sit down with your son and walk through the results and ensure that you register your son with that particular body for placement? Last year, out of the many candidates that we had, 35 of them had qualified to join the university, but only 29 were placed to undertake degree courses. I proudly report to you that 109 of our boys were also placed to take diploma certificates, and 75 of them were qualified to undertake certificate courses, and only 32 were placed to take artisan courses. With this group, I can promise you that the picture will be totally different. It will be totally different. Kwa haraka niseme hivi, hawa vijana wamejitolea kwa njia zote, ingawaje tumekuwa na changamoto hapa na kule, tumeweza kukaa pamoja. But what is most impressive is that they have shown and demonstrated consistency in their performance. And when Mr. Kamau says that when we look at their mock results and their post-mock results, we are a delighted lot. It is for sure that our expectation is that they are going to deliver. However, discipline is paramount. Discipline is paramount. Na hapo tusiingize mchezo. And you know us very well. Tunaweza tukasema mazuri, lakini dakika moja tutakuwa wengine. You just better ensure that you remain disciplined to the very last day. To the very last. We shall not hesitate. We shall not hesitate to take appropriate action. So I want to firmly say this. As you interact with your son, and even as you pray for him, can you emphasize on the importance of him remaining disciplined to the very last day? Sawa sawa. And our intelligence is top notch. Our intelligence is top notch. And from where I sit, I operate with all the multi-agencies in this country. Tunaelewana?
As we part ways, na mnaporudi nyumbani mwenu, you are leaving me with 257 boys. It is also not proper for us to bury our heads in the sand and assume everything is well. Everything is not well. We need to give these boys what is required. We need to give them an environment that helps them to pass the exams. I have directed that you be reminded of your financial obligations. If you owe this institution any monies, kindly, kindly find it very important for you to pay that money. Through that money, we are going to be able to put your boys in an environment that befits success. Sawa sawa. Sawa sawa. I will say this without any doubt. As we sit here, as we sit where? Here. We do not have the finances to run this particular examination. We need the parents to come through so that we are able to give our candidates that they need for them to pass. The last I checked, our Form 4 class owes the institution over 3 point something million Kenya shillings. And if you were careful to read yesterday's papers, you might have, or you must have then realized where we are as a country. It was in the headline of the Daily Nation yesterday. It was also captured in the Standard newspaper. And truth be said, our institutions are running into huge, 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 massive debts. My plea to you, my dear parents, is the little you have, I know you don't have everything, but the little you have, kindly find it critical to submit the same to this institution so that you enable us run this very activity in a smooth, proper manner. Am I well understood? Am I well understood? Silazimishi na sisemi ni kukataa, tumekataa. Naelewa kila mmoja wetu tuna changamoto, maneno, pesa. But don't fold your hands, say now, this is exam time, my child cannot be sent away from school, and you just keep quiet. Please do what you have to do, and that way you're going to enable us run the examination very well. Away from that, I trust that within our abilities, within our capabilities, we are going to do all that is required to ensure that we sit through the exams and we register the very best that these boys have kept promising. As late as yesterday, they were challenged by their young brothers in Form 1, 2, and 3 that as they come back from Christmas, wanataka wapate mean score yenye iko juu kabisa ili hata na wao waweze kung'ang'ana. And the Form 4s promised, didn't we? Yes. We are looking at what? 6.5 plus plus.
That is the desire of these young men, and I can promise you, we are committed to ensure that they get whatever their heart desires. I wish you a good time with your sons as you interact. I know I may not get another opportunity to address you as my parents. It has been a good journey for the last 4 years. We have had our ups and downs, isn't it? As you pray for Christmas, I wish you Merry Christmas and pray that God blesses you with a prosperous year 2025. So after this, we are all going to get blessed by Father, amalize misa, alafu kisha tujiunge pamoja na wanafunzi wetu kama nilivyowaelekeza, kisha hapo baadaye tuweze kuondoka. Asanteni na Mungu azidi kuwabariki.